Master. Uchafu.
Yes, karibu sana katika chaneli yako hii uipendayo. Habari ya muda na wakati kama huu, natumaini ni mchana mwema sana kwako. So time hii hapa na kuvutia update iliyonifikia ili nawe uweze kuipata kupitia channel yako hii pendwa. E bwana, mziki mzuri, mziki mtamu ni ule ambao unaweza ukasikilizwa mahala popote kwa mtu yoyote. Of course ngoma inaweza ikawa kali sana, ina midundo mikali sana, kila mtu anaienjoy, lakini ikawa basi baadhi ya sehemu haiwezi kusikika au baadhi ya watu hawawezi kusikia. Of course kuna nyimbo ambazo maneno yake yanakuwa kidogo hayawezi kusikika kwa watoto. That is in Tanzania, lakini nchi za wenzetu bana, unaweza ukaona hapa hii ngoma Up Row ya Lil Wayne ambayo maneno yake ndani ni makali sana, lakini hao madogo wanaocheza ni watoto wake wenyewe. So watoto wanampa support baba yao kwa kucheza moja ya ngoma yake ambayo ndani yake maneno ni makali sana.
Everybody stop. What the fuck though? Where the love go? 5, 4, 3, 2, I let one go.
Lakini kibongo bongo bana, kuna baadhi ya maneno huwezi kusikiliza mbele ya mtoto wako. Obviously unaelewa, siku mbili zilizopita WCB Wasafi chini ya Rayvanny na bosi wake Diamond Platnumz waliachia kibao Mwanza, ambapo ndani yake kuna maneno makali sana ikiwemo neno nyege ambalo limetumika kama kifupi cha nyegezi, lakini kama unajua tafsiri ya neno nyege nadhani unaelewa zaidi nini nataka kukuambia. So Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limefanya jambo kuhusiana na nyimbo hii tamu sana. Of course BASATA yaufungia wimbo wa Mwanza ulioimbwa na msanii Rayvanny kwa kushirikiana na Diamond Platnumz. Baraza la Sanaa nchini limeufungia wimbo mpya wa mwanamuziki Rayvanny alomshirikisha Diamond likisema unahamasisha masuala yaliyo kinyume na maadili. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza kuufungia wimbo huo mpya wa mwanamuziki Rayvanny kwa maelezo kuwa unahamasisha masuala yasiyokubalika katika jamii. Katibu mtendaji BASATA Godfrey Mngereza ameiambia Mwananchi leo Jumatatu Novemba 12, 2018 kuwa wameufungia wimbo huo ambao wameshirikisha Diamond Platnumz na kupiga marufuku kuchezwa mahala popote. Ameongeza kuwa wanawasiliana na mamlaka nyingine ili kuchukua hatua zaidi kwa kuwa tayari wimbo umeenea mitandaoni. Kuhusu kupigwa katika tamasha lao la Wasafi Festival linalotarajiwa kuanza kutimua vumbi Novemba 24 mwaka huu, amesema nalo watalifungia iwapo watautumia. Tumesikitishwa sana na msanii mkubwa kama Diamond kushiriki kuimba wimbo usio na maadili kwa kuwa ni msanii mkubwa anayetazamwa kama kioo na jamii, anasema hivyo. Ameainisha kuwa maneno yaliyotumika katika wimbo huo yanahamasisha ngono kinyume na maumbile na matusi mengine yanayobomoa maadili. Nimesikitika sana na maneno yaliyotumika. Hivi wanavyoimba hivyo hawaoni kama ndugu zao wanaweza kusikiliza wimbo huo, maana kutamkwa hadharani ni sawa na kuongea mbele ya mama yako au watoto wake, alifafanua. So of course kama nilivyokujuza kwamba mziki mzuri, mziki mtamu ni ule unaweza kusikilizwa popote, mahala popote, muda wowote. Ngoma inaweza kawa kali sana, konki sana, inapiga midundo hatari, inachezeka kinoma noma, lakini kuna baadhi ya watu wakawa hawawezi kuisikiliza, au kuna baadhi ya maeneo huwezi kuupiga, au kuna baadhi ya rika hawawezi kusikiliza. Nikakujuza kwamba kibongo bongo ndivyo ilivyo hivyo, lakini kwa wenzetu mbele bana, uimba chochote tu unachoimba lakini ili mradi ni mziki mzuri, mziki mtamu, basi utapigwa popote, muda wowote, saa yoyote. Of course kina Diamond Platnumz wangeweka sensa kwenye nyimbo hii, pengine ingekuwa tofauti kabisa, wangeweka zile beeping sound na vitu kama hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine huwa inaondoa ladha ya ngoma. So dondosha comment zako hapo chini utuambie imekaa vipi, utujuze pia kuhusiana na warning waliopewa kama wataipiga ngoma hii katika Wasafi Festival, basi tamasha hilo litafungiwa. Lakini kama ulivyosikia alivyosema Geoffrey Mngereza kwamba kufungia nyimbo hii sio mwisho, wanapeleka swala hili katika hatua za mbele ili basi tu vyombo husika vichukue hatua, kwa sababu wimbo huu tayari umeshasambaa mitandaoni, ikimaanisha kwamba umeshaathiri baadhi ya athari. Dondosha komenti yako chini ya video hii utuambie imekaa vipi. Lakini mwisho wa siku bana, mimi nikukumbushe tu kwamba subscribe katika chaneli hii ili usiwe unapitwa na update yoyote tunaokuwekea. Lakini kama tayari ushafanya hivyo, basi nikukumbushe kulike, kucomment, alafu share na marafiki zako ili basi waweze kupata ma update kama haya.
Conk, conk, conk.
Master. Uchafu.
Mdundiko, mdundiko. Mbwa wanalamba reli, waya mkali waya. Roho zinauma kweli, waya mkali waya. Mbwa wanalamba reli, waya mkali waya. Roho zinauma kweli,